Ndoa peke yake adui wawili wanaweza lala na usingizi ikuje. Haijawahi fanyika mahali pengine, ni kwa ndoa peke yake. Ni ndoa peke yake mnaweza kosana na muende mulale na usingizi ikuje. Na hujai fikiria na ni nyonga. Lakini wewe ni mjasiri. And by the way, all of you are risk takers. Kuishi na stranger. Mtu si dada yako, si ndugu yako, na mnaishi kabisa vizuri.
Nice.
Aina ya kwanza ya ndoa. Wacha tuweke kila mtu, Bishop, kwa ndoa yake, alafu tufundishane. Iko sawa?
Yes.
Aina ya kwanza nimeweka hivi.
Can you go straight to the point?
Ni ndoa iliyo ICU.
Yesu! What did you say?
Andika tu ICU. Intensive Care Unit. Hii ni ndoa yenye haina feelings yeyote. Ni ndoa ambaye isipochungwa wakati wowote itaenda mochari. Mochari ni kudivorce. Ni ndoa ambaye ikinyesha mama hawezi kujali kama mzee alibeba jacket ama hakubeba. Ni ndoa ambaye mzee ataingia wakati wowote na asiulizwe anatoka wapi. Ni ndoa ambaye mama atafika saa enye ameamua na hana shida. Ni ndoa ambaye hawana chochote inawafurahisha. They are just there. Ni ndoa ambaye inasapotiwa na vitu vingine. Mtu akiwa ICU, madaktari wenye muko hapa, they are living under support of what? Hii ni ndoa ambaye mama ako kwa ndoa kwa sababu, sio sababu ya kuolewa. Wengi wao wako kwa sababu ya watoto.
Jesus.
Anasema najua nikienda watoto yangu watateseka.
Exactly.
Wacha nitulie, nikae na hii shetani. Mwingine ako kwa sababu ya plot ambayo walinunua. Anasema najua tu nikitoka atauza plot. Tena najua hii nyumba tumejenga kwa Ruaraka ataleta shetani tuishi naye. Wacha nikae kwa sababu ya plot.
God forbid.
Hawako kwa sababu ya kuoana.
Surely. Surely.
Na kama ni viongozi wa kanisa, wako kwa sababu ya kanisa.
You are a liar.
Sema najua tukiwachana kanisa itaumia.
Shut up.
Anaumia lakini ako ndoa kwa, mnanielewa kweli?
Hapana.
This is a marriage they live because of issues.
My God.
Not because they were married. They are divorced, but inside one roof. Hata mama anaweza kuwa analala sitting room, mzee anakoa kwa bedroom peke yake. Na hata mzee akigonjeka, mama hajali siku yenye atapona.
Mama.
Ni ndoa yenye haina feelings yeyote. Hata mama akiagiwa hivi anasema, "Ninasikia vitu kama mashindano."
Jesus!
Na hii ndoa ukitaka kujua, angalia hata wakati mzee anaongea kwa ibada. Tupa macho kwa mama. Mzee akisema, "Bwana asifiwe," unaona mama anaandika notes yenye hakuna. Kumbe hapo anasema, "Wacha hii mjinga awadanganye, kuna saa atamaliza." Ndani yake anasema, "Malizana tuende." Ni ndoa ambaye inasapotiwa na vitu. Mnanielewa? Na hiyo ndoa isiposaidiwa na Mungu, watachoka. Na mama akichoka, mambo ni mawili. Either atoroke ama ajiue. Na unasikia mzee anasema, "Siwezi rudia kutafuta hiyo mwanamke." Maana walichoka. Na niwaulize wanandoa, mwisho ucheka na mtu yako ni lini? Mzee, mwisho uchekeshe mama, mpaka mama anasema, "Aki baba Brian utawainua." Mpaka mama achukue skirt apanguze naye machozi ni lini? Wacha upendo, kucheka. Ile mnachekeshana, hata kama ni kuongelelea mtu. Hello. Tulisema bibi mzuri ni ile mnaweza ongea fitina na yeye.
Nani? Nauliza wewe.
Ni tamu sana, mnaongelelea bishop na bibi yake. Nimaliza.
No, they were God keep you abeg.
Yaani mnaongelelea tu fitina, fitina, fitina. Ni mwisho mcheke ni lini? Halo. Ile mzee alimchekesha mpaka uko na oh, wacha nilete kitambaa yangu hapa.
70 years old.
Ngojee kona, shika yeye na ukamate hivi. Ukimshika na nguvu, unasikia mama anasema kwenda setani. Usimwachilie, wacha alie kwa kifua yako. Nao wazee na wamama, ndoa yetu ile iwe na furaha, lazima tukuwe na kitu inaitwa affection.
Funga mdomo yako.
Lazima tukuwe na intimacy.
See this idiot.
Na watu wengi wanandoa wengi hawana ile kitu inawaleta pamoja.
Kama we uko hapo unatarajia ati utasomewa Biblia kuanzia asubuhi mpaka saa 7, wachana na hiyo maneno. Tulibadilisha tactics za kuhubiri kwa sababu pastors waligundua this kind of preaching ndio nyinyi mnapenda, hampendi Biblia sana, so wanajua wakirely on this side mta show up. Na unaona ukiangalia mahubiri kama hii ina attract a lot of congregation, watu wanakuja kwa wingi, si kama ile ya kusoma Biblia kila mara. It seems like watu wanapenda hizi teachings. Kwa sababu gani? Hizi ukiangalia ndio zinashikilia a lot of relationships. Hizi ndio nguzo ya sahii. So pastors waligundua tunasoma verse tatu, tunaongelea such stories for 3 hours. Hapa hata sadaka mnatoa bila kukumbushwa. Wakati anawapigia hii story, alafu anasema ni wakati wa sadaka, mnatoa bila hata kufikiria. So ukiangalia a lot of churches sahii wana rely on such teachings ku attract a large number of people. Angalia venye believers wanajaa, wanapenda kusikia hizi teachings kwa sababu is what they are going through. A lot of these families wanapitia hii mambo yenye Pastor Selina anasema. So Selina ana insist ya kwamba in short, Biblia sio mbaya kuisoma, but tusirely kwa Biblia sana, tuwache real life issues. Apart from teaching what the Bible says, we have to consider such topics kwa sababu hizo ndio zitashikilia familia ama zitavunja familia. Ukikaa vizuri na usikize, a lot of these people, a lot of people wana go through yenye huyu pastor anasema. Wengi wao sana wanajipata kwa hii situation, so wakipata teachings kama hizi at least zinawasaidia kupunguza ile wasiwasi yenye walikuwa nayo, cause sio rahisi, it is very hard. Ukiangalia hata Pastor Mgogo alichange tactics, ukiangalia Pastor Ng'ang'a the same same, Pastor Ezekiel the same same, wanapiga such stories then wana involve two or three verses, siku inaisha, kwa sababu congregation wanataka hizo, bado hawarely on Biblia sana, wanataka yani wasikie kuhusu mambo yenye wanapitia in their day to day life. Na hiyo ndio secret unaona saa hii mapasta wanatumia, ndio sababu unaona kanisa zimejaa na watu wanajaa kwa hizo makanisa.